Kama riziki popote nenda kauze nguruwe Maka uone. Au kama riziki popote nenda kauze bange polisi. Watu utakaowaona wamejaa kwenye harusi na nguo za kumeremeta, ndiye watu hao hao utakaowaona wanajaa katika msiba na nguo za kuhuzunisha. Maana unaweza kumkuta Mwafrika anakufa kwa njaa, alafu katika msiba wake watu wanapika pilau. Unajua ni rahisi sana kumuona mtu anayekimbia katika kundi la watu wanaotembea, lakini ni ngumu sana kumuona mtu anayetembea katika kundi la watu wanaokimbia. Chozi ni kiwakilishi cha maneno ambayo moyo hauwezi kuongea. Njia nyingine ya kumwacha mwanamke usiyempenda ni kumuoa. Lakini ninavyofahamu mimi, sifa ya kwanza ya nabii ni kudharaulika, kwamba yeyote ambaye hana mate ya kumeza basi kamwe hawezi kuwa nayo ya kutema. Sasa mimi sielewi hii haki ya mtu kulipa kodi aliyakuwa yeye ndo mwenye nyumba.
Hakuna nabii wa aina hiyo.
Nasema hivi kwa sababu tulipofikia watu wanaoana kidini ila wanaishi kisheria. Mwanamke anaweza kumwacha mwanaume mwenye vision kwa sababu ya mwanaume mwenye television, lakini ipo siku anaweza akamuacha mwenye television baada ya kumuona mwenye vision kwenye hiyo hiyo television ya mumewe. Mchezo pekee usiokuwa na makelele ni ule wa kushindana kukaa kimya tu, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuishi na mwanaume asiyempenda ili tu kumuonesha mwanaume ambaye yeye mwanzo alimpenda alafu akakataliwa. Kama utakufa ukiwa unaumwa, watu watakuzika na ugonjwa wako. Ndoa nyingi za wavulana na wasichana wa sasa ni zile kama vipi vipi tu. Jina langu naitwa Nabii Mswahili na mke wangu wa kwanza anaitwa Sheila Salehe, ambaye wewe ulimtambua kwa jina la Sheila Shabani. Nenda kamwambie kwanza avunje ile sera ya kwamba shujaa ni yule anayekufa vitani. Mwambie na anayerudisha ushindi nyumbani naye ni shujaa vile vile. Hakuna cha kuogopa zaidi ya uoga wenyewe. Kama mambo yako hayaendi, nenda wewe ili uende ukaangalie kwa nini mambo yangu hayaendi.
Yule ndo nabii wetu bwana. Kwa uzito wa maneno yake unaweza ukadhani mzima, kumbe ndo majnuni kama unavyomuona hivi.
Sasa alichoongea kamaanisha nini? Mbona sijamuelewa?
Ukiona muelewi basi ujue kumfuatilia, lakini kama ukimfuatilia barabara utamuelewa tu.
Ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Nguru asije kuwa nguruwe, kwa sababu nguru ukimficha watu ndo watazidi kumtafuta kujua kwamba nguru yuko wapi, lakini ukimweka wazi kila mtu atashangaa, nguru huyo, achana naye. Kwa hiyo chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keyto Kae. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Hii ndio ile mamba kapata mimba, yani kama mamba kaingia mkenge. Nabii Mswahili hapa. Thank you much very you.